Watumishi wote wa wilaya ya Kinondoni, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Kinondoni, kata zote 10 za jimbo la Kinondoni. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mwenyekiti, kama tulivyokubaliana kwenye kikao cha kamati ya siasa kilichoketi tarehe 5 mwezi wa 12 kwamba tuna zoezi kubwa la usajili wa wanachama kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini bahati nzuri siku ile kwenye kikao kile tulikuwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Wakati tunazungumza changamoto ya usajili, yeye binafsi alijitolea kwamba yeye atatoa simu 10 kwenye jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo shughuli iliyokuleta hapa leo mwenyekiti, kitu cha kwanza utufungulie kikao. Kitu cha pili, mheshimiwa mbunge atakabidhi simu hizi 10 kwenye kata zake 10 la jimbo la Kinondoni ili ziweze kwenda kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo letu la Kinondoni, kuhakikisha wanachama wetu wote sasa wanasajiliwa kwenye hizo kata zetu kuelekea uchaguzi mkuu 2022. CCM oye! Lakini nianze uwatambue viongozi ambao uliwaagiza wafike hapa kwenye hafla hii ndogo ya kukabidhiwa simu. Ulisema kata zote ni vyema wawakilishi wote wakawepo viongozi wakuu. Kwa hiyo nianze na kata ya Kigogo, viongozi kutoka kata ya Kigogo naomba msimame.
CCM oye!
Pale katibu amefiwa kama tunavyofahamu. Kata ya Mzimuni naomba msimame.
Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ametuamsha salama, tumeweza kukutana hapa kwa hii hafla yetu fupi ya kukabidhi simu za kujisajili. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikupongeze sana.
Amina sana. Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Kwa kweli umeturahisishia kazi. Mimi nikushukuru kwa niaba ya wenzangu hawa makatibu wenye viti na makatibu wenezi kutoka kata mbalimbali katika jimbo la Kinondoni kwa kutuwezesha simu hizi. Hapa naona kazi yetu itakuwa rahisi kabisa na mambo yatakwenda vizuri. Kwa kweli nikupongeze, naomba uendelee na moyo huo. Ni moyo wa kijasiri na ni moyo wa kujitolea. Najua kwamba hiyo ni kazi yetu wilaya, lakini uliamua tukusaidia ili mambo ya kujisajili kwenye jimbo la Kinondoni yaende kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nachowaomba tu hizi simu zikatunzwe, sije zikawa zikachukuliwa tukafanya tena mambo mengine ambayo hayakukusudiwa. Zitunzwe na ziangaliwe. Mtu anapotoa zawadi ichukulie kama yako. Kwa hiyo tunaamini, mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa, tunaamini kazi hii ya kusajili jimbo la Kinondoni itakwenda vizuri sana kuanzia leo. Na mimi ninavyowafahamu makada nyinyi mliopo hapa, sina shaka kazi itakwenda vizuri na itaenda kwa mafanikio makubwa. Basi mimi nisipoteze muda, sababu jambo hili ni zuri na ni jambo ambalo tunataka lifahamike vizuri kwamba mbunge ametoa zawadi hizi za simu kwenye jimbo lake la Kinondoni kwa ajili ya kujisajili. Njoo bwana na wewe uwepo. Kwa hivyo mimi niseme kikao kimefunguliwa, sasa tuendelee na makabidhiano.
Ndugu mwenyekiti, baada ya kufungua kikao sasa ni wakati wa mheshimiwa mbunge. Tuliona ni vyema kwa kuwa yeye ndiyo aliyetoa, ni vyema yeye ndio akawakabidhi viongozi hawa simu hizi. Kwa hiyo sasa ni wakati wa mheshimiwa mbunge kuwakabidhi kila kata. Mheshimiwa mbunge amevutiwa kutoa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, na naamini kwamba kazi zinazoenda kufanya ni za Chama cha Mapinduzi. Kama mtaona tulivyozunguka kwenye ziara hii na mwenyekiti, tumesisitiza sana uhai wa chama.
Uhai wa chama ni wanachama. Twende sasa tushuke kwa wenyeviti wetu wa mashina tukasajili wanachama wetu wote. Tunakwenda kuingia 2022, wanachama wote wao wamesajiliwa kwenye mfumo mpya wa TEHAMA, ili tusiweze kuwanyima haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Mbunge kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kutoa hizi simu kama vitendea kazi kuhakikisha kazi za chama kwenye jimbo la Kinondoni zinafanyika kama zitakavyoenda na ratiba yetu.
Hata piga Kwa hiyo ndio maana tunataka iende.
Baada ya kuzungumza hayo, sasa nikukaribishe mbunge wa jimbo la Kinondoni.
Viongozi wa secretariat, viongozi wa kata, habari za asubuhi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo asubuhi hii kwenye zoezi hili ambalo ni muhimu sana kwa uhai wa chama chetu. Kabla sijazigawa hizi simu, nilikuwa nataka nizungumze maneno mawili matatu yanayoendana na kazi ambayo iko mbele yetu. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimevutika kutoa simu hizi zenye thamani ya shilingi milioni 4 kwa kata zetu kwa minajili ya kufanya kazi ya usajili wa wanachama wetu. Kikubwa ambacho mimi kimenivutia na nisipendi nimung'unye maneno ni masuala mawili. La kwanza ni jinsi chama chetu kinavyoongozwa katika wilaya hii. Nafurahi sana kuona Mheshimiwa Maruma ambaye ni mwenyekiti na timu yake, kina Joha, kina Watende, kina Simba na wengine, pamoja na katibu ambaye amekuja hivi majuzi tu. Nimeona ni watu ambao, na siyasemi haya kwa sababu mwenyewe yupo. Mimi mnanijua tabia yangu.
Ngoja niko kwenye kikao kaka.
Mimi bana sipendi kuficha hisia zangu. Huwa napenda niseme uwazi. Miaka yote. Kuna siku moja pia hapa kulikuwa na kiongozi mmoja mkubwa tu na mwingine mkubwa tu. Wewe mwenyewe unakumbuka. Nikamwambia huyu hapana, huyu hatoshi. Kwa sababu ndio mtazamo wangu. Mimi nakipenda chama changu, siangalii sura ya mtu. Lakini kiukweli Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu kimetulia, kiko shwari, kinafanya kazi vizuri chini ya uongozi wa Bwana Maruma. Na ndicho kilichonifanya mimi nikavutika, kwa sababu mtu ambaye unamuona anajituma na matokeo yanaonekana ni mtu wa kusaidiwa. Na hilo ndio jambo moja kubwa sana. Lakini la pili nataka niwaambie, na silisemi hili kwa sababu sisi ni CCM, nalisema hili kama Mtanzania kwamba Tanzania na Watanzania wanahitaji CCM imara wakati wote. Tanzania na Watanzania na stability ya nchi inahitaji CCM imara kama ilivyo sasa hivi chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan na wenzake hawa kina Maruma. Na kwa hali hiyo lazima na sisi sasa tujitoe kukisaidia chama kiweze kufikia malengo yake. Malengo yake, moja ya malengo makubwa sasa hivi ni kuwaingiza wanachama wake wote wapate kadi za kielektroniki. Na tumeona vitendea kazi ni vichache sana. Kuna shida hiyo. Akienda kwenye kata moja, yani mara kaondoka kwenye kata nyingine. Nikawaambia wenzangu kwamba tunahitaji kila kata ipate kuwa na simu yake, na mimi nikazungumza na katibu wa wilaya ni aina gani ya simu zinazohitajika, na akanitajia, nikampelekea picha na nini, akasema hii inafaa kwa shughuli hizi. Ningependa, na sasa hii ni juu yako Mheshimiwa Maruma na timu yako, kwamba mali hizi zio ni mali za CCM wilaya, lakini zitapelekwa katika kata ambazo ndio mtachukua leo, na uhai wa simu hizi uwe monitored vile vile kwenye kata, kwamba simu yetu ipo na wilaya ijue simu zao zipo, na kama alivyosema mwenyekiti, tuzitunze kama za kwetu, kwa sababu cha kwako hutataka kiibiwe Hutataka kiharibike, ili hii kazi ambayo tunakwenda kuifanya iweze ikatimia. Tutakuwa na uchaguzi Mungu akijali mwakani. Mwenyezi Mungu akitujalia tukifika salama, na inshallah tutafika salama, tutakuwa na uchaguzi. Chama kitahitaji kupata viongozi wa miaka mitano mingine inayokuja. Hivyo mimi ningetoa rai, sijui kama rai ni mahala pake au vipi, lakini sisi huwa tunaambizana sisi wana CCM kwamba nafasi kama hizi zinapotokea tuwahimize wanachama wetu wajitokeze kuomba nafasi hizi.
Ndio.
Na wengine najua maneno haya hawatayapenda, lakini nitayasema pia wakati nafasi ya ubunge itakapokuwa inakaribia kuwa wazi, kwamba wana CCM wanaojiona wako na uwezo wajitokeze pia kuomba ubunge time ikifika, not now. Time ikifika, ukijiona mwanamume barabara nini, ingia. Umeelewa? Yaani maana yangu ni nini? Kwamba chama hiki kimeweka utaratibu, nafasi hizi ni za wanachama, sio za mtu fulani au za watu fulani. Mwenyekiti, uwe na roho ngumu kidogo. Maana sijajua kama utaingia au vipi, lakini hujasema.
Sijasema bado.
Sasa lazima tuwe na roho ngumu. Maana huo ndio ukweli. Maana hata nyinyi wakati tunakwenda kwenye ubunge na udiwani mlikuwa mnasema washawishini wanachama wajitokeze. Sasa na sisi huku tuko huku, si unajua msumeno tabia yake tena. Uwezi ukaukuta unaofanya hivi tu kila siku.
Siku nyingine unarudi.
Ukienda hivi utafanya nini? Lakini yote hii ni kwa wema wa chama chetu. Niwatakie heri. Tuko tayari kusaidiana wale wote ambao Mwenyezi Mungu akiwajalia atawapa ujasiri mwingine. Najua humu ndani katika chama chetu, mheshimiwa, kwenye jimbo hili mimi nishatembea kote, tuna viongozi wazuri sana. Yaani nataka nikwambie tuna viongozi wazuri sana katika kata zetu, katika matawi.
Kabisa.
Wewe mwenyewe shahidi, juzi hapo umefanya ziara.
Kabisa.
Hivyo kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia watataka wabakie katika nafasi zao, sisi tunawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awajalie wapate uthubutu wa kuendelea kwenye nafasi zao, waweze kuchaguliwa tena. Wale ambao wanataka kusafiri kwa maana ya kupanda ngazi za juu, Mwenyezi Mungu pia nao awajalie. Na wale ambao wataamua kwamba sasa inatosha wapishe wengine, basi pia tuwape kongole, kwa maana wameweza kufanya kazi nzuri na kukifikisha chama chetu hapa kilipo. Lakini kikubwa zaidi tukakitumikie chama. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalo linagusa, bahati mbaya hawapo madiwani wenzangu, hawapo hapa. Ningependa sana sisi ambao tunapata nafasi ya kuwa wateule wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye wananchi wakatuchagua, tusikae mbali hata siku moja na chama chetu. Kuna tabia sisi tukishapata nafasi hizi utuoni mzee.
Ndio.
Ni tabia hiyo nafikiri wewe mwenyewe unayaona. Mimi ningeomba viongozi wenzangu wote ambao ni madiwani pamoja, sasa mwingine si nani, lakini kwenye jimbo hili niko peke yangu mbunge, lakini madiwani wenzangu wale wa viti maalumu, wale wa kata, nimeona wako karibu na chama, waongeze spidi ya kuwa karibu na chama. Na nimeona hii jana, nilikuwa niwapongeze pia watu wa Mwananyamala. Nimeiona jana mko vizuri sana Mwananyamala. Hongereni sana, mko karibu sana na diwani wenu. Nimeona Mzimuni mko karibu, Kijitonyama na wengine wote, Magomeni nimeona mko karibu. Hivyo viongozi wa chama hakikisheni mnakuwa karibu na viongozi wale wa kuchaguliwa, ili ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ipate kutekelezwa kwa ukamilifu. Tusiwe na tabu 2025. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, nikushukuru kwa kunipa nafasi angalau ya kusema maneno hayo mawili matatu. Sasa tuko tayari pengine tuweze kukabidhi hizi simu. Ufungue mzee, ukikaa pale ufungue, sio ukisema ni kanyaboya. Asante sana, asante. Hongereni sana. Hongereni sana. Asante.
Hongereni sana.
Young Africa.
Hongereni sana.
Mwenyekiti, hongereni sana.
Japokuwa Yanga.
Hongereni sana.
Mwenyekiti
Hongereni sana. Asante.
Hongera sana mwenyekiti.
Hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana.
Anakufa yani. Kumbe wewe uko na huyu. Nipe simu.
Simu hiyo sio yako.
Mwenyekiti, hongera sana. Sogea hivi kusudi.
Sogea hivi. Sogea huku. Sogea hivi huyu dada
Jambo. Ana hongereni sana jamani.
Safi sana.
Hongereni sana.
Hongera mama. Hongera, hongera sana.
Asante sana.
Hongera, hongera katibu.
Hongereni sana. Haji.
Hongera mzee.
Hongera, hongera, hongera. Hongera.
Mwananyamala,
Hongera, hongera, hongera.
Upo mbona? Habari yako?
taifa letu Kinondoni,
Sema habari yako.
Hongereni sana. Mwenyekiti, thank you very much.
Hongera mwenyekiti. Hongereni, hongereni.
Hiyo sasa hiyo ndio yenyewe.
Hiyo ndio
Hii kwa sababu tumeifungua, nyinyi mmesambaratika, ndio maana box tuisambaratishe kidogo.
Eh. Waambie wasubiri kidogo.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera Zaid.
Shukrani.
Hongera sana.
Mzee wake na mie ni mmoja kati ya wale TEHAMA waliosajili wa mwanzo kabisa waliofundishwa.
Eh? Eh.
Huyu anajua.
Ah, kwa hiyo unaweza kuwafundisha wengine.
Anaweza.
Ah.
Ala.
nani kama mbunge? Nani kama Mama Samia? Jambo la mama, jambo la mama. Vitendea kazi sasa vimefika, vinaenda kwenye kata zetu. Tukija tuone kazi inafanyika. Kila shina wanachama 50 mpaka 150. Chini ya 50 shina linafanyaje? Na jumuiya zetu zote tuhakikishe tunasajili wanachama wetu wote kwenye matawi yetu na kwenye mashina yetu. Ndugu mwenyekiti, kama tulivyokuwa tunakuja kwenye ziara unakuta watu wengine hawapo, watu wengine hawajajitokeza. Katika hili tujitokeze. Anapokuja mgawa vyeo ndio tujitokeze. Uongo ndugu zangu? Maana anayekuja ndio mgawa vyeo. Wewe umeng'ang'ania nyumbani kwako. Matokeo yake utajikuta umesimama kila siku kama moja.
Mimi nadhani wote hapa ni watu wazima. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana kama kamati ya siasa, kwa niaba ya kamati ya tunakushukuru sana kwa kutufadhili simu hizi. Ninajua wenzangu wao watakwenda kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kwa ujasiri mkubwa. Basi mimi nisiwacheleweshe sana, niseme kikao kimefungwa. CCM oyee!
Kimaliza basi mseme, si mnashikilia na nyinyi.
Sasa hizi picha.